Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii ni taarifa inayomhusisha mchezaji wa timu ya Young African Bernard MORRISON. Tunafahamu kwamba Bernard MORRISON ni mchezaji ambaye kwa sasa alikuwa nje ya uwanja mara baada ya majeraha ambayo yalikuwa yanamkumba na majeraha ambayo aliyapata kipindi ambacho ameelekea kwao nchini Ghana katika mambo na mapumziko kuhusu mambo ya kifamilia. Baada ya Bernard MORRISON kurejea Tanzania, akawa amepumzishwa takriban miezi miwili kuto kuhusika na michezo iliyokuwa ikiendelea ligi kuu na kimataifa kwa sababu ya majeraha aliyoyapata yakidaiwa ni majeraha ya nyonga. Baada ya Bernard MORRISON kurejea Tanzania, jambo kubwa ambalo limewashtusha baadhi ya mashabiki lakini pia na mwanachama wa Yanga ni kuhusiana na cover ya simu anayoitumia Bernard MORRISON yenye picha ya Simba. Ni jambo ambalo kwa namna moja au nyingine shabiki huyu wa Yanga na mwanachama wa Yanga amelizungumzia kama Bernard MORRISON bado anaendeleza matukio yake ya utovu wa nidhamu. Itakuwa vipi mchezaji anacheza timu ambayo ni mahasimu, yani anacheza Yanga ambapo Simba ndio mahasimu wake, alafu atumie cover ambayo ina logo au nembo au picha ya upande wa pili? Ni jambo ambalo limeweza kuzungumzwa katika mitandao ya kijamii. Moja kwa moja nitaomba nisiyazungumze mengi zaidi ya kusomea kile alichokiandika mwanachama huyu na shabiki wa Yanga kuhusiana na Bernard MORRISON kutumia cover yenye picha ya Simba. Yeye yuko Yanga na Simba ni mahasimu wao. Je, inawezekana vipi kama sio mwendelezo wa matukio ya utovu wa nidhamu? Anaitwa Yanga Dirdan, mwanachama na shabiki wa Yanga. Kaposti picha ya Bernard MORRISON akiwa na jezi ya Simba, na picha hiyo inadaiwa ndio iko katika cover hiyo ambayo aliposti katika ukurasa wake wa Instagram. Na chini baada ya kuposti picha hiyo, Yanga Dirdan mwenye akaunti hiyo ya Instagram kaandika ujumbe ambao anasema hivi: hii ndiyo picha pendwa ya bwana Bernard MORRISON, kwamba hii picha Bernard MORRISON akiwa na jezi ya Simba kimataifa, hii huenda ndio picha yake bora kabisa anaoipenda, na ndio maana hata anaitumia katika cover yake ya simu aina ya iPhone. Na akaendelea chini kwa kuweka caption, anasema hivi: kuna watu wanasema ni kawaida, lakini ngoja niwajuze jambo moja. Simba na Yanga ni timu pinzani kwenye jambo lolote, kwamba Simba na Yanga ni timu pinzani kwenye jambo lolote lile na hawaingiliani kwenye jambo lolote zaidi liwe jambo la kijamii. MORRISON angeweza kuvaa jezi ya Orlando Pirates na akatembea nayo mtaani na wala asisikie mtu yoyote anahoji why. Ni kwa sababu Orlando sio wapinzani wa Yanga. Leo Dickson Job anaweza kuvaa jezi ya Mtibwa na wala usisikie mtu analalamika why, ni kwa sababu Mtibwa sio wapinzani wetu. Alichokifanya MORRISON hajafanya kwa bahati mbaya, ila ni mwendelezo tu wa matukio yake ya hovyo. Leo Beno Kakolanya aweke wallpaper kwenye simu yake yenye picha ya Yanga kama patakalika, anaweka emoji tatu za kucheka, lakini anaweza kuweka picha akiwa prison na watu wakaona ni kawaida. Ili uue Simba na Yanga au ili uijue Simba na Yanga haziingiliani, ngoja nikupe mfano mmoja. Kipindi Farid Musa yupo Azam na Tenerife, ilikuwa ikifika birthday yake, baadhi ya wachezaji wa Simba walikuwa wakimpost na kumuishi, ila tangu atue Yanga, yani aje Yanga, umewahi kuona huo ujinga? Anaandika mwanachama huyo. Ni kwa sababu tayari wako kwenye timu ambazo ni mahasimu. Hivyo hivyo kwa Mudathir, alikuwa akiposti picha lazima ukute kuna comment ya Aishi Manula, Mohamed Hussein Tshabalala na Shomari Kapombe, ila tangu aje Yanga umewahi kuona tena? Fuatilia. Ndio maana hata nilisemaga kitendo cha wachezaji wa Yanga kwenda kujikomentisha kwa Saido Ntibazonkiza eti kumpongeza kusajiliwa Simba ilikuwa ni jambo la hovyo, na niliwatolea mfano mbona MORRISON alivyotoka Simba kuja Yanga mliona comment ya mchezaji wa Simba akimpongeza. Kwa nini? Ni kwa sababu ya uhasimu wa hizi timu. William Gallas alitoka Arsenal to Spurs. Unafikiria angeweza kuweka picha ya Arsenal kwenye simu yake au akajihusisha na chochote cha Arsenal? Hawezi, ni kwa sababu Arsenal na Spurs ni mahasimu, lakini alikuwa na uwezo akiwa Spurs akaweka picha Chelsea na usisikie mtu analalamika. MORRISON kaweka picha ya Simba kwenye cover yake, sio jambo baya, lakini Umefikiria uhasimu wa his team? Chelsea ya juzi, kwamba Chelsea ya juzi hapa tu wamemtimua Aubameyang kambini baada ya kushangilia goli la Kessie alilolifunga vs Madrid. Anaweka emoji za kucheka. Kwa nini katimuliwa wakati Barca na Chelsea ni wapinzani kwenye kombe moja au mawili tu? Fikiria. Huo ndio ujumbe wa Yanga Dedan akizungumzia swala la Bernard MORRISON kutumia cover ya Simba wakati yeye yuko upande wa Yanga, na ukitazama upande wa Yanga na Simba wale ni mahasimu katika soka la Tanzania na mambo mengine kadha wa kadha, tukiachana na mambo ya kijamii. Swala hili wewe unalizungumziaje? Unahisi lina mantiki au imekaa vipi? Bernard MORRISON kutumia cover ya Simba wakati yeye yuko Yanga, unahisi alichokifanya ni sahihi au ni mwendelezo wa matukio yake ambayo anayafanya tangu akiwa Yanga na kwenda Simba na alipotoka Simba akarejea tena Yanga? Ni swala hilo ambalo lina trend katika mitandao ya kijamii. Unaweza ukashare kwenye upande wa comment, comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.